Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Marekani anasema kwamba katika mkutano wake uliopita uliofanyika huko Alaska ilikuwa ni dharau kwa rais wa Urusi Vladimir Putin endapo angewakaribisha viongozi kutoka katika mataifa ya Magharibi. Rais huyo wa Marekani amezungumza kupitia shirika la habari la Fox News akisema, nilidhani hiyo itakuwa ni dharau kwa Rais Putin endapo ningewakaribisha viongozi kutoka katika mataifa ya Magharibi, lakini nilimkaribisha kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kuwakubalia viongozi wengine kutoka katika mataifa ya Magharibi. Hata hivyo, kutokana na hayo, Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameomba katika mkutano ujao ambao Rais wa Marekani Donald Trump atawakutanisha Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ameomba viongozi wa Ulaya wahudhurie katika mkutano huo. Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, alielezea mkutano wake na rais wa Marekani siku ya Jumatatu kwamba ulikuwa mzuri na ambao ulikuwa ukijenga, na akasema yuko tayari kukutana na Putin. Lakini Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa anasema viongozi wa Urusi na Ukraine wanapaswa kukutana katika nchi isiyegamia upande wowote, na kusisitiza kwamba viongozi wa Ulaya wanapaswa pia kuhudhuria mkutano huo. Hata hivyo, Rais wa Urusi Vladimir Putin hakuwahi kuzungumzia juu ya kukutana na viongozi wa Ulaya, lakini pia hakuwa tayari kukutana nao katika mikutano yake ya kutafuta suluhu nchini Ukraine. Lakini pia kwa upande wa rais wa Marekani, wakati wa mkutano ambao unapangwa, ambao kwa mujibu wa rais wa Urusi Vladimir Putin wakiwa katika mkutano na vyombo vya habari baada ya mkutano wao na Rais Trump, alimwambia Trump kwamba mkutano unaofuata ni Moscow. Sasa viongozi wa Ulaya ikiwa ni pamoja na Emmanuel Macron wanaomba usifanyike Moscow na wanaomba utafutiwe eneo jingine. Rais Trump pia bado hajatoa jibu ikiwa nchi za magharibi zitahudhuria katika mkutano huo. Ikulu ya Urusi ilithibitisha kuwa Trump na Putin walizungumza kwa dakika 40 kwa njia ya simu baada ya mkutano na rais wa Marekani na viongozi wa Ulaya na kujadili kuendelea mazungumzo ya ana kwa ana na kuboresha nafasi za wale walio katika timu ya mazungumzo ya Ukraine na Urusi. Kufuatia mkutano wa Donald Trump na Rais Zelensky na viongozi wa Ulaya katika ikulu ya White House siku ya Jumatatu, mwelekeo umeelekezwa kwenye mazungumzo kati ya viongozi wa Ukraine na Urusi na suala la dhamana ya usalama wa Ukraine. Waziri Mkuu wa Uingereza Bwana Keir Starmer anasema dhamana ya usalama pamoja na mkutano wa pamoja wa nchi tatu kwa maana ya Marekani, Urusi na Ukraine itakuwa hatua ya kihistoria mbeleni. Viongozi wa Ulaya wameutaja mkutano wa Jumatatu mjini Washington kuwa wenye tija na kupongeza juhudi za rais wa Marekani kumaliza vita nchini Ukraine. Mtazamaji, bado haijafahamika ikiwa mataifa ya magharibi yatahudhuria katika mkutano utakaofanyika huko Moscow na ikiwa rais wa Marekani atakuja kubariki juu ya hilo, licha ya kwamba aliweka wazi kwamba kitendo kama angewakaribisha viongozi wa magharibi katika mkutano aliyomkaribisha rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika eneo la Alaska ingekuwa ni dharau na kwamba isingekuwa heshima kwa rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein.